Hiyo hiyo mlango hata imefungwa mpaka akaita mtu wa welding akaichomelea.
Jana.
Sasa sijui hata hawezi vunja, lakini kidogo alikuja akatulia, tukaongea kidogo. Keshoye mi nikaamka nikaenda job. Manzee kurudi nimekuta padlock kama tatu kwa mlango. Baba yao ndio landlord.
Baba yake ndio landlord wako. Na landlord anasema nini? Ningependa kujua babake ndio landlord.
Juu hata juu
Bado haijawahi pata. Tunataka tuangalie evidence jameni. Mtu amekiss mwenzake mashavu ikadilitiwa. Bro, sitaki kuweka hii picha kwa public jameni.
Sasa umekuwa mkionana for how long?
Hata nikaa jaona hizi zingine. Na ulizi clear na mimi sitaki nikuchomea.
hapana, hakuna picha.
Sasa hii kitu hata wewe mwenyewe unaona.
Hapana. Si hata wewe ukiangalia venye vizuri sana, si unaona hiyo ni picha tu yake, alikuwa kwa nyumba, hiyo ni picha exactly.
Ni amejishika hapa. Ni ame
Hii ni mimi, lakini hiyo kitu ametengeneza, hata kama
Sasa
So hadi
imejua,
hii ni Photoshop bro.
una admit.
Unajua sitaki kuchoma hata na ati nudes hapa zitaleta show. Itakuwa tupo. We fanya hivi. Admit tu kama kitu ili go down ama ongelesha tu your woman juu bado nao niko sure nakupenda. Unaona vile?
Najua, lakini hii ni kitu yenye anaweza understand, namjua.
Mo explain understand. Unajua sitaki kuexpose hizi photos. Sasa nikianza kuexpose sehemu zingine za watu.
Baby, nishike, niache tu please.
Babe, listen.
Niache hapana.
Chukua simu. Ngoja kidogo baba. Saizi ni saa ya mavijana. Imagine with 80,000 Kenya shillings or an installment of 100,000 Kenya shillings with a deposit of 15,000 Kenya shillings only, you earn yourself a prime plot in Malindi. Phase 1 is gone, phase 2 is gone, na sasa tuko phase 3. Hodari Homes brings you the best offers. Call the following numbers for inquiry and don't forget every Saturday is site visit. Saizi mavijana kusema ni title deed. Hodari Homes, tuji amini. Mambo vipi, kama kawaida, this COMRADES FLAVOUR, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know we do it: like, subscribe and share. Kidogo nasikia tu vinyonyo vinyonyo ama zinaitwa manyunyu manyunyu za mvua. Siko mzuri sana kwa Kiswahili, lakini lazima tuwachoree content. Gonjwa ikizidi tunaongeza, ikizidi tunajikaza, at least content day after day. So like I told you guys, kuna follow-ups kadhaa bado nashughulikia, and that's why I won't bring you new things. Juu I can't proceed with backlog nyuma, so I have to endelea day in day out. Now there's this guy, sijui mmenitusi sana, tika zinafanya ni ya ujinga, naharibu familia, nafanya nini, but I have to maintain. Guys, we have to be loyal maze. If you can't be loyal, be polygamous. Kuwa kama mimi, declare polygamy, have 10 wives, don't cheat. Endelea na maisha, nobody will blame you, but don't cheat one beautiful soul for the sake of satisfying yourself. Naona nimetusiwa sana, kuna mtu amenikemea that by the end of this week hakuna content itakuja, they have to sue me, but it is what it is. Ukianza kitu kilicho na mwanzo lazima kiendelee, hata kinaweza kosa mwisho, na tutaendelea kusanitize one after another till 2052. Hapo ndio tutaretire mi na my director. Yeah. Anyway, sitaki kuongea mingi sana, niko katika hii milima mazee, and we try. Tunaenda CBD, tunarudi huku kwa mamilima kila pahali. Niko na huyu kijana yetu anashinda analia sana. Amepatiwa msichana mzuri wa Kikisii, msichana kienyeji fine, mwenye hata alisema mwenyewe hana mambo mengi, na bado wana cheat. What do men want? Sitaki kuongea mingi. Habari kaka,
Fresh fiti sana kabisa, nashukuru.
uko fine? Hey, mtu wangu umefanya hadi nimekuja na hii mvua. Sikuwa nikuje, lakini juu ya demand na vitu mingi sana ikabidi acha nifike huku. How is life?
Life is fine. Ni venye tumekosana na mama kidogo, shughuli mbili tatu. Kuna venye alipata picha za anti yake kwa simu yangu, ikaleta vurugo.
Hakupata, ni mimi nilipata. Acha tuende tu kwa utaratibu. Saizi ukiona kamera imewashwa unasema life is fine. Ile time ukinitafuta ulisema mazee bana, oh mama anachoma. Tukiwasha kamera wanaume ni wapole. Kamera isipowashwa umeniblame huyo mama, sijui amefanya hivi amefanya hivi. Tupe update vile ulikuwa unasema.
Alipata tu picha za anti yake kwa simu yangu. Juu huyo anti wake ni mgeni, hajakaa Nairobi sana.
Kabla tuende kwa anti yako, mama ako wapi sahi?
Mama alienda kwao nyumbani.
Kwao nyumbani ni wapi?
Kisii.
Wewe ulilala wapi?
Nimelala kwa best yangu.
When? We, imebidi nitoke kwa mabonde sahii nikuje kwa mlima due to some inconveniences, but tunaendelea. Siko Nairobi, msiniulize niko wapi. Na sipendangi kufanya follow-ups kwa indoors. So hii ni depending, mtu akiniambia hataki kukuja place tuko, inabidi tuende place yako tuimalizie haraka haraka, juu ameniambia kuna haraka na mi lazima nifanye follow up yangu nikiendelea. So bro, tupeleke tu kwa utaratibu. Umesema tuanze hiyo siku nimewaacha hapa, shughuli ikaendeleaje?
Venye tuliachana tu hivi tukaenda kejani. Akavuruga ukavuruga, umejua tu Mkisii akikasirika ni mtu ingine kumtuliza ni ngumu. Lakini kidogo alikuja akatulia. Tukaongea kidogo. Kesho mimi nikaamka nikaenda job. Manze kurudi nimekuta padlock kama tatu kwa mlango. Nikashindwa kwani ni nini? Sasa hata sijui kuna vitu haziko ama ziko, although vitu ni zangu.
Tuko sure aje vitu ni zako bro?
Vitu ni za
Hakuna mwanaume atajisema ati vitu si zake.
kwa sababu mimi nafanya job, nafanya biashara zangu, so vitu mingi nimebuy hapo ni zangu. Hata kama nimebuy tumeenda naye, lakini ukiangalia zote receipt ni zangu. Lakini bado bibi pia ni yangu pia. So nimejaribu hadi kupigia anti wake, wataki niongee na yeye. So sijaelewa yeye anataka aje. Hadi ako Kisii yeye mwenyewe.
Ako wapi? Kulingana na intel yako ako Kisii?
Ako Kisii nikidha.
Umeconfirm?
Yeah.
Umeconfirm na nani?
Kulingana venye naangalia location ya simu venye inanionyesha ako nyumbani kwao.
Naangalia simu na hana simu.
Ako nyumbani najua, kulingana venye nimejua, ako nyumbani, hakuna mahali anaweza enda isipokuwa huko kwao.
Sasa unamreach aje juu hana simu? Utampata aje juu hadi mimi ningekusaidia, lakini utampata aje juu hana simu? Alikuachia line?
Nitampata tu, najua venye nitapata, hata nini niende hadi huko kwao, kwa sababu kulingana venye nampenda lazima niende huko kwao.
Bro man, sasa acha tuongee tu ukweli. Ndio hata mama akijua maybe atawatch, maybe atawatch. Na tafadhali mama ukiwatch, nifikia hapo tu kwa Instagram hapa @BigmanSteve DM me ndio to connect tafadhali. If you are watching this juu una simu, tuongee tu ukweli. Anti yake tu Nyatichi mwenyewe, tuongee tu ukweli, kitu ilifanyika, tuongee kama wanaume. Sasa tuache hata follow up ama nini.
Nyatichi ni anti yake. Hakuna shughuli yoyote yenye tunaweza fanya na yeye.
Ai bro, kuna ile yenye sasa hata ili tuzime kamera uniambie, Steve, unajua mazee anti yake huwa ameiva na alikuja hivi hivi.
Hapana, hapana. Juu hakuna venye unaweza katia anti ya bibi yako. Si unaelewa?
Watu kati hadi mama ya bibi yako unasema nini?
Lakini mimi sijafika hapo, sitaki nifikie juu
Mbona zile picha mazee?
picha alipiga na simu yangu. So singeweza nini.
Sasa hizo picha zinakaa, unajua kuna kitu inaonekana. Nilikwambia hata watu wa kanisa yangu, sema tu kweli bro. Admit ndio mama arudi.
Nakwambia ukweli, nakwambia ile ukweli yenye iko ndani yangu, yenye najua hata we ukifuata vizuri sana ni venye hauwezi elewa sana, lakini
Hebu hiyo simu nionyeshe hao watu hizo picha sasa. Kama kanuke kanuke.
ni sawa, haina shida.
Tuende kwa trash. Unaona uko confident, haziko anymore. Mbona ulizitoa?
Hapana, si kuzitoa, si kuzitoa.
Bro, sema tu.
Simu yangu kwanza unirudishie tu, kwa sababu mimi najua niko perfect.
Mbona hizo picha haziko sahi?
Picha yani umejua, so sijui nitakuelezea aje juu ya picha, kwa sababu ye mwenyewe aliamua kujitoa, naona picha ndio na nini, lakini hiyo picha ni kitu imetengenezwa, sio kitu imepigwa in a real photo.
So unaniambia anti yake amephotoshop picha yako na yeye.
Exactly, yeah.
Hadi ikaenda kwa trash. Ali Photoshop hadi ikaenda kwa trash.
Sasa kuenda hivyo, mimi pengine nilipeleka kama sijui.
Hey guys. Jamani, Wiseman anasema picha zingine zimechukuliwa zikaphotoshopiwa zikaenda kwa trash.
Yeah. Hiyo ndio kitu yenye happen.
Umekuwa ukilala wapi hii siku moja? Juu ni juzi tu, jana ulilala wapi?
Nilala kwa best yangu.
Mpango yako ni hiyo mlango ikaje? Kufuli tatu.
Hiyo mlango hata imefungwa mpaka akaita mtu wa welding akaichomelea. Sasa sijui hata hawezi vunja.
Sijui kama naweza access nishike hiyo video nione. Unajua saa zingine natamaningi kusikia kama hizi ni tunaweza fika hapo tuione.
Unaweza fika uone venye imechomolewa hadi na
Si ati nitatandikwa, unajua naweza enda mamita waseme navunja ndoa. Ndio maana siingiangi kwa privacy za watu.
hawezi wenye wako hapo wamenijua, wamejua huyu ni mwenye nyumba. Sasa pengine watadhani wewe ni kazini yangu umekuja kunisaidia.
Umesema tunaweza enda tuicover tuangalie.
Yeah.
Na ukiangalia hiyo kamera, unaweza ambia bibi yako nini? Unaweza ambia mama nini? Na kwanza kabla umwambie kitu, mpango yako na yeye ilikuwa gani? Tuongee tu kweli kiwanaume. Ilikuwa unapitia pitia tu ama ulimpenda?
Huyo mama tumekaa naye 3 years. Si ni kweli? So ni kumpenda, nilikuwa nimempenda, sio kumpenda ile ya kudanganyana, kwa sababu venye nimemjua she's ana work hard, eh? Hata saa zingine ananiambia nisaidie kulipa nyumba kwa sababu nyumba pia ni yao. So namwambia acha tu nipambane nayo.
Nyumba ni yao aje?
Ploti ni yao.
Ploti ni ya mama.
Ni ya baba yao.
Baba yake ndio landlord wako.
Ndio landlord.
Na landlord anasema nini? Ningependa kujua babake ndio landlord.
Juu hatujapatana na yeye, hatujapatana na yeye kwa toka hiyo siku tu nini.
No, amesikia hii fununu.
Sidhani kama amesikia kwa sababu mimi nimeongea tu na ule anti yake tu, lakini najua ameshasikia.
Mbona unacheza na mtoto wa landlord bana?
Umejua sio kucheza nayo, mapenzi umejua ni kitu inatoka kwa roho, sio ni kitu yenye ina nini. So
Na uko na mpango gani na anti yake pia?
anti yake sina mpango yote, sina mpango yoyote na anti yake. Mpango niko nayo ni huyo bibi yangu.
Unajua
Akuje tuongee, tuelewane, tutaishi venye tulikuwa tunaishi.
Unajua kuna watu waliniambia wamama siku hizi wameanza kutuchukulia mabibi bana, wamamas. Anti unachukulia mtoto na hii si incident ya kwanza. Na hivi vile tunaendelea, mtu amesema tutaanza, hatutakuwa tunaintroduceana nyumbani. Ukiintroduce mama, uimuintroduce kwa mtu yote, unakaa tu na yeye kwako. Wewe na bibi yake, wewe na anti yake hamna anything hata kidogo.
Hatuna shughuli yoyote na anti yake. Ni venye sasa anti yake, si umejua hao ni macousins. So mimi sasa pia mimi nitaingia kwa hiyo nini yao kwa sababu
Anti yake ni cousins ama ma relatives.
ni ma relatives.
Oh, unajua umesema ma cousins nikakuwa confused.
So mimi hakuna biashara yoyote na anti yake.
Hebu ambia anti yake kitu. Hakuna mpenda hii design.
Anti yake sio kumpenda.
Mwambie kitu basi.
Mimi hakuna biashara yoyote tuko na wewe, tuko nayo na wewe. Huyo mtoto wenyu, huyo ndio bibi yangu. Wewe ukikuja kwetu ulikuja kutembelea, but I think venye ulitoka nyumbani ilikuwa kama 3 days ndio ulikuja ndio ukakuja kutembelea. So I don't have any business with you.
Ambia mama kitu.
Mama, ukweli umejua nakupenda, tumeishi hizo miaka zote. Sasa kwa hii kitu kadogo yenye umepata anti yako ati kwa simu yangu ndio imekuleta shida hiyo, forget about. We rudi nyumbani, sema nifungulie mlango ni nini, nichukue vitu. Hata sijui kama kesho nitaenda job kwa sababu siwezi vaa nguo za best yangu kwenye nililala. Nataka useme nifungulie mlango ni nini nirudi kwa nyumba, we ukuje tuongee tumalize maneno.
Ni hayo tu kwa sahi.
Ni hayo tu.
Mimi pia nasema sina mengi la kusema, ila nikifanya kitu inabidi nifuatilie nijue kama watu wako njema ama wako njema.
Lakini mama, kama unamcheki unavyomcheki sasa hivi, ukimwona papalipo, kama unaona hii video pali popote, tafadhali nitafuta kwenye Instagram hapo Bigman Stevo, ni DM tafadhali. I want to reach you, I want to get your part, I want to know what is the real truth, cause apparently I'm pretty sure you know what we don't know. Till next time guys, if you're watching this, see you when we see each other. Adios. Nyonga tu.